Mheshimiwa Naibu Spika na Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiporidhika Mheshimiwa Waziri kakaangu nitatoa shilingi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti nyingi za wizara hii na Wizara ya Kazi tumekuwa tukizungumzia maslahi ya waandishi wa habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, waandishi wa habari wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, mishahara yao midogo, wawe correspondent na waajiriwa kwa level zote, na hatujaona jitihada za dhati ya kuhakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya waandishi kulipwa vizuri. Na ndio waandishi hawa wapiga picha, waandishi hawa ambao wapo mnazunguka nao kwenye misafara yenu kwa kutoa habari za kazi zinazofanywa na serikali na wananchi wanapata. Lakini mbaya zaidi, waandishi hawa michango yao haipelekwi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na nimelisema hili, na kuna waandishi walishafanya presi wakataka kuandamana. Wakati Mheshimiwa Jenista yuko kwenye wizara alikiri na akasema atafanya ziara kwa kila chombo cha habari kuhakikisha michango ya waandishi wa habari ambao wana mishahara midogo, ambao lakini hatima yao bado inachezewa, fedha zao hazipelekwi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nisiporidhika na majibu mheshimiwa, nitashika shilingi. Serikali inasemaje kuhusiana na jambo hili?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nimshukuru dada yangu Esther, mwanahabari mkongwe wa siku nyingi, kwa kuwatetea wanahabari wenzake. Amelelewa na Chama cha Mapinduzi akiwa gazeti la Uhuru, ndio maana mambo yake. Ni matumaini yangu kwamba ataruhusu bajeti hii ipite kwa sababu malengo yake ni mema. Niseme hivi, ni kweli wanahabari wa nchi hii wanaishi maisha ya shida na ajira zao hazieleweki. Wengi wao hawana ajira, wengi wao hawana mikataba ya ajira, wengi ni deiwaka, wanajitolea. Tulipoleta sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, moja ya lengo kubwa ilikuwa ni kuitambua tasnia ya habari kama taaluma inayojitegemea ili ipate heshima yake. Na katika kuitambua kwenye ile sheria kuna mambo yalipendekezwa. Moja, ilipendekezwa kiwango cha elimu, kwa sababu ikiwa kila mmoja anaweza kwenda akapewa kazi ya kuandika habari, hatathaminiwa, hatapewa mkataba, hatapewa ajira ya maana, atakuwa anajishikiza tu. Tukasema tukiweka kiwango cha elimu kitasaidia kuwalazimisha waajiri kwanza wawape mikataba, lakini pia waingie kwenye mfumo ambao ajira zao mafao yao yatalindwa na sheria. Kwa hiyo sheria hii ambayo tumesema tunaifanyia sasa marekebisho, sheria hii itakwenda kukidhi na kujibu haja ya heshima ya wanahabari, mafao yao na stahiki zao. Kwa hali tulionayo, tukiendelea nayo hivi, hata product inayotokana na kazi zao itakuwa compromised kwa sababu masilahi ni madogo, wanakuwa subjected kwenye kuendeshwa na wenye fedha ili product itoke ile wanayoitaka. Nikuombe pitisha bajeti yangu ili tukafanye marekebisho ya sheria. Kwenye sheria hii tutalinda haki na masilahi ya wanahabari.
Mheshimiwa Bulaya.
Mwenyekiti, mimi nashika shilingi na natoa hoja wabunge tujadili. Jambo hili ni zito sana, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Bulaya, zaidi ya sheria mpya unafikiri kuna nini kingine kipi?
Tunataka commitment, nahitaji kuna commitment nahitaji hapa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti. This is very serious issue. Tumetimia akidi.
Andikeni majina sasa.
Sawa. Tuanze Salome Makamba.
Antropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Subiri kwanza. Mbona haraka haraka wewe? Kunte. Nusrat.
Mheshimiwa Ntropia,
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nadhani swala ambalo ameleta Mheshimiwa Bulaya ni la msingi na lengo lake ni kuisaidia wizara hususan waziri. Unavyokuwa na waandishi wa habari au waajiriwa ambao wako secured, wanaweza kufanya kazi yao kwa weledi zaidi.
dakika 3.
Kwa hiyo ninazidi kusisitiza kwamba ni jambo la msingi sana fedha zao ziweze kuwekwa kwenye mifuko ya hifadhi kwa lengo la wao kuwa na assurance ya kazi yenyewe wanayoifanya. Tumeona mara nyingi waandishi wa habari wakiwa kwenye riski na tumeona wengine wakifa wakiwa kazini. Sasa kama mtu yuko kwenye riski ya aina hiyo, bado ajui hatima yake, anakuja kustaafu, anaanza kufanya madai kama ambavyo tumekuwa tunaona wastaafu wengine. Mimi nadhani hilo jambo sio sahihi, na Mheshimiwa Waziri hapa atuambie ni lini hilo swala litaweza kufanyiwa kazi. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, tunakwenda kikanuni, lakini majibu ya waziri yalitosha kabisa kusatisfy hoja kamili ya Esther Bulaya. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, hakuna commitment kubwa unaweza kuiweka hapa katika mazingira ambayo hao wanahabari tunaotaka kuwatetea hawana mikataba, hawana nani za kisheria za kuwaweka pale. Hata ukienda mahakamani watashindwa, na ndio maana wengi wenye matatizo haya hawaendi mahakamani, wanataka tutafute solution za kisiasa. Solution ya kisiasa ni kutunga sheria itakayowalinda. Pitisheni bajeti tukatunge sheria tuwalinde. Kila mwenye nia njema ya kufanya jambo hili liende, pitisheni bajeti hapa tukamalize hii kazi.
Asante Mheshimiwa Kunte.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Waziri amesema vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokitaka sisi hapa, swala la sheria sio swala la dharura, wala hawa waandishi wa habari hawajaanza kazi leo. Mheshimiwa Waziri, Pita, ulikuwa waziri wewe kwenye wizara hii hii, ulikuwa wapi kuleta sheria hiyo mpaka leo unarudi tena hapo unakuja kutuahidi kwamba utaleta sheria? Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu ndio tunasema tunataka serikali na mawaziri wanapokuja hapa kuleta hoja zao walete hoja zenye mantiki, na wanaposimama kutujibu wabunge, wao wanasimama ikiwa inatoka ndani ya nafsi zao. Kwa sababu hivi vitu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa ni story tu ndani ya bunge, miaka nenda miaka rudi, hawa watu wanapata shida, wanaumia. Unakiri hawana mikataba ya ajira, mtu anakufa, familia yake inateketea, inaumia huko mtaani. Lakini wewe Mheshimiwa Waziri leo unayesimamia wizara hii, ukifa familia yako inalipwa na inapata mafao.
Asante, muda wako umekwisha. Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana dada yangu Kunte, anaongea hoja za msingi. Nadhani ni swala la uelewa. Nilikuwa waziri hapa, ndiyo niliyeleta sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyoshindikana kwa miaka 23. Nilisimamia nikaileta hapa, na kwenye ile sheria tukaweka baadhi ya taratibu ambazo zinakwenda kutatua hili tatizo. Shida iliyotokea ni kwamba moja ya kitu kilichowekwa ni elimu, mbili tukasema kuwepo na namna ambayo hawa wanahabari watatenganishwa, wanahabari wa taaluma na citizen journalism. Mimi ni mwandishi wa habari kwa kusomea, siwezi nikawaacha waandishi wa habari wenzangu wakahangaika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukisema eti tunapiga bla bla na kuja kupiga bla bla kwa maisha ya watu, sio, sikuzoea kufanya hivyo. Ndio maana tunaileta sheria hapa ili tufanye mabadiliko, ili tuwalinde wanahabari na huko tunakotaka kwenda. Ndio maana nikasema leo hata akienda mahakamani, tukitaka kukaza tukasema hebu tubanane, ambao hawana mikataba waondoke kwenye vyombo vya habari, wadogo zako, kaka zako, ndugu zako watakwenda mtaani. Tumerekebisha ili jambo, tuende mpaka tukarekebishe sheria ili tuwasaidie, na wanahabari wanaunga mkono jambo hili.
Asante. Asante kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri. Tunaingia kwenye guillotine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu 68 matumizi ya kawaida fedha zinazoombwa Ni shilingi bilioni 26